Shalom, shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikukaribishe kwenye darasa la leo. Leo nataka nikufundishe ndoto kuu tano kwamba Yesu amesikia mateso yako na anataka kukuokoa. Inawezekana kwenye safari yako ya maisha unapitia changamoto, vikwazo, vizuizi na unashangaa sauti ya Mungu inakuja lakini ni ngumu sana kuielewa. Kusoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 16, Yesu mwenyewe anasema hivi kwamba Mungu huongea na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi wajiapo watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yako na kutia muhuri mafundisho yako. Sasa watu wengi si wepesi sana kusikiliza kile Mungu anachosema ili tuweze kuchukua hatua. Ndio maana majanga, mateso, maumivu, changamoto huwa zinakuja kutudhuru. Kwa hiyo unapoota ndoto hizi, chukua issue serious na nitakuelekeza nini cha kufanya. Ndoto ya kwanza, unapoota mtoto wako amezimia. Mtoto ni ishara ya baraka, mtoto ni ishara ya neema ya Mungu, mtoto ni ishara ya matokeo ya kujibiwa maombi. Unapoona mtoto amezimia, ina maana ni ishara ya mashambulizi ya giza, ishara ya mateso, maumivu, changamoto, au kile kitu ambacho ni cha thamani ambacho ungekifanya kikaleta matokeo, unashangaa pia hakiwezi kaleta matokeo. Lakini pia Mungu anakuonya, anakuambia kwamba mtoto kama umemjua ni mtoto yupi, muombee haraka. Lakini kama ulikuwa na mtoto na hujui ni mtoto gani, basi jua kwenye process ya maisha yako kuna vitu, kuna baraka yako itapata changamoto, itapata vizuizi. Unachohitaji nitakuelekeza ni nini cha kufanya. Lakini ndoto ya pili, unapoota umelala njiani. Unapoota umelala njiani au umelala barabarani. Kulala njiani na barabarani kunaweza kusababisha ajali, kunaweza kuleta complication, unaweza upate magonjwa kwa sababu kuna baridi. Kwa kwenye ulimwengu wa roho, ina maana adui anakuwa amekutelekeza sehemu ambako hakuna usalama. Ina maana kuna adui anafanya kila mbinu kwamba usiwe sehemu sahihi, muda sahihi kwa wakati sahihi. Mfano, badala ya kuzalisha kitu fulani au ya kuwa busy na biashara na kazi na huduma, wewe uko busy na mambo ambayo hayafai. Ndio maana unakuta umetelekezwa. Ndio maana ukifuatilia story ile ya Yesu ya mbegu zilizoanguka njiani, ndege walikuja wakazila. Kwa hiyo na wewe ukijiona njiani, ina maana kuna mafanikio yako yanaliwa na nzige, kuna mafanikio yako yanaliwa na maadui, kuna vitu vimefanyika, wamekutoa sehemu yenye rutuba, sehemu yenye usalama, sehemu yenye ulinzi, wamekutelekeza. Kwa hiyo adui anafaidi mafanikio yako, alafu wewe uko njia panda au uko njiani. Lakini ndoto ya tatu, ukiota ndege amenaswa tunduni. Ndege kunaswa tunduni ina maana process yako ya maisha, ina maana adui ameshapanga mtego wa kunasa kila utakachokifanya. Kwa hiyo ina maana ni ishara ambayo inatamkiwa kwenye ulimwengu wa roho ili kuonesha kile kitu ndo kitokee kwenye maisha yake. Yaani nikiwa na maana gani? Kama ndege anavonaswa, ina maana na wewe kwa kila chochote utakachokifanya utanaswa kwenye madeni, utanaswa kwenye changamoto za mahusiano, utanaswa kwenye kila process ya maisha yako. Lakini sasa tofauti ni kwamba itategemea kama ndege alitaka kukudhuru alafu ukajikuta unataka kumkamata akanaswa tunduni, hiyo ni ishara ya kuokoka kutoka kwenye mikono ya adui aliyetaka kuharibu hatima ya maisha yako. Lakini ndoto ya nne, ukiota mnyama na hasira. Mnyama huwa ni ishara ya roho ya uuaji ambayo inaweza itumiwe na adui ili dhuru maisha yako. Sasa ukiona na hasira, ina maana ni kitu ambacho kimetumwa cha giza au ni mtu ambaye amevaa sura ya mnyama kutaka kuja kukushambulia. Kuna watu hapa duniani hatujui, lakini ngoja nikuulize. Kwa mfano, ni mwenzi wako ana hasira, labda ni bosi wako ana hasira, au ni wazazi wako ana hasira, au ni mtu unakaa naye ana hasira, unategemea nini? Ina maana hakuna maelewano. Kwa hiyo ni kama ni ndoa, hakuna maelewano. Kama ni kazini, hakuna maelewano. Kama ni kwenye biashara, inawezekana utaanza kugombana na wateja. Kama ni kwenye huduma, unashangaa wewe utakuwa ni changamoto zinaanza kukukuta moja baada ya nyingine. Unapoota hivyo, usichukulie poa, nitakuelekeza nini cha kufanya. Lakini ndoto ya sita, ukiota unapewa taraka na mwenzi wako. Taraka huwa ni Karatasi anayopewa mtu ili kuvunja mahusiano. Lakini maandiko yanasemaje? Maandiko yanasemaje? Hakuna kupeana taraka na ndoa iheshimiwe. Sasa ukiona taraka, ambacho kigezo pekee kilichotolewa na Yesu ni kwamba taraka itolewe kama ni tatizo tu la uzinzi au uasherati, lakini tofauti na hapo wenzi watadumu mpaka kufa. Sasa unapoona taraka inatolewa, ina maana ni kwenye biashara, unaweza ushangae hatima yako inafika mwisho, ni kwenye kazi, ni kwenye huduma, chochote kile kitakachotokea kwenye maisha yako, ina maana kitakuwa na upinzani, kitakuwa na marumbano, kitakuwa na utofauti. Na kama ni ndoa yako, unashangaa ndoa yako inaanza kupitia changamoto kwa sababu adui anakuwa kazini. Ukisoma Yohana 10:10 inasema Shetani hakuja bali achinje, aibe na kuharibu. Lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini ukisoma kitabu cha Waefeso 6:10 mpaka 20, anakuambia hivi kwamba siku zote vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu anazungumza na sisi kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu Mungu ni roho. Kwa hiyo anapokuwa amesema haya, usichukulie poa. Ni nini ufanye? Kwa sababu ndoto hizi zinakuwa zinalenga kuharibu hatima ya maisha yako kutoka kwa adui. Sasa nini ufanye? Cha kwanza, hakikisha wewe unasafisha maisha yako. Nikiwa na maana gani? Omba rehema kwa kutumia Zaburi ya 51 na Zaburi ya 103. Omba rehema. Baada ya kuomba rehema, mwambie Yesu akusaidie uweze kukwepa lile tatizo. Lakini ukiomba rehema, hakikisha unasamehe, unaachilia wengine. Lakini pia hakikisha uwe tayari na wewe kuomba msamaha kwa yale makosa ambayo ulifanya. Baada ya hapo, hakikisha unamwomba Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako aanze kukusaidia, aanze kukupigania. Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kukufundisha, kukuelekeza, kukuokoa, kukufariji na kukutoa kwenye changamoto ambazo zinakukabili. Maisha yako hapa duniani, usipochukua hatua ya kiroho, rafiki yangu, utakuwa kila wakati unateswa, unaumizwa, unahangaishwa, unasumbuka na huwezi ukapiga hatua na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Ningependa tuma maombi yako 12, lakini kabla ya maombi 12, mimi natamka kwa jina la Yesu Kristo, kila mkono, kila ishara, kila alama, chochote kilichofanyika kwenye maisha yako kupitia ndoto, kupitia maono, ili kiharibu hatima ya maisha yako na kikanseli kwa jina la Yesu Kristo. Kama inavyosema kitabu cha Isaya 44 mstari wa 24 25 kwamba Mungu ndiye anayetangua ishara za waongo na kutia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Dakika hii natamka kila maarifa yaliyofanyika kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia alama ya giza kwenye ulimwengu wa roho, dakika hii yanaanguka kwa jina la Yesu Kristo. Usiache kutuma maombi 12. Wote walioenda kwa Yesu walipona. Na wewe leo ukimwamini Yesu, ukaandika maombi yako kwa jina la Yesu na ukamshukuru Mungu, asante Yesu kwa kuwa umenipa 1 2 3 kwa jina la Yesu, nakupa uhakika wewe amini tu utakuwa umeshajibiwa. Lakini pia nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, kokote kule uliko, tuna vitabu zaidi ya 40 na lakini pia tuna ushauri. Kwa hiyo una changamoto ya mahusiano, je, una changamoto ya utajiri na mafanikio, unahitaji kuwa mtu mkuu? Je, una changamoto ya kutaka kujua wewe umeumbwa kufanya nini hapa duniani, kujua hatima ya maisha yako, unataka kupata nguvu kiroho? Je, unahitaji kupiga hatua na kujua unapoota ndoto ina maana gani? Unataka kujua siri ya maombi yanayojibiwa? Je, unataka kutembea na Roho Mtakatifu wazi wazi kama rafiki yako? Ni nini unahitaji kwenye maisha? Yote yanawezekana kwake yeye amini, na kwa Yesu lazima ung'are tu. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Amen.